Bana leo ile naamka tu asubuhi naona simu ya mtoto inaita kring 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 kring, kasema leo kuna nini leo? Mbona hajawahi kunitafuta asubuhi kiasi hichi? Nikapokea nami kwa bashasha, hello. Akatoa sauti moja nzuri sana ambayo sijawahi kuisikia tangu tuanze mahusiano. Nikasema leo kuna nini? Hello baby. Nikamwambia naam, unasemaje? Unaendeleaje? Sijui nini, umeamkaje? Nikasema hapa kuna kitu nahisi napigwa hapa. Nikamwambia mimi nimeamka fresh lakini sio kiivo. Nini shida? Nikamwambia najisikia kichwa kinaniuma sana, lakini pia mwili umechoka na nini, kiufupi siko vizuri. Akamwambia pole sana, lakini naomba nikwambie kitu. Ile naomba nikwambie kitu, mwili wangu ukaanza kusisimka. Mimi nimekwambia najisikia vibaya, siko fresh, alafu unaniambia nikwambie kitu. Nikiangalia tarehe za sikukuu zimekaribia, nikamwambia niambie nini? Akaambia unajua hapa na shida sana, na shida na shilingi ngapi? Na shida na 90,000. Hapo mimi mwaneno nimeamka machalala, ni hata shilingi 10 sina na sijui hata nakula nini yani asubuhi. Kaambia una shida na 90,000. Nikasema nipe muda kidogo. Nikapambana pambana kupigia simu wadau nini na nini, kukopa kopa hapa na pale, nikapata shilingi 40,000. Nikamvutia waya, nikamwambia mama la mama, kuna muamala nimekutumia huo. Afu baadaye baadaye nikipata nyingine nitakuongezea. Anakuja kucheki kuna 40,000 nimemtumia. Akanivutia waya, nikasema yes, mbona naenda kushukuriwa. Aisee, alinimwagia matusi ya kufa mtu, sijawahi kutukanwa na hayo matusi. Yaani nahisi kuna matusi mengine ambayo yalikuwa ni mapya, yaani sijawahi kuyasikia. Umeona? Afufuru midharau, mwanaume suruali, sijui kuhudumia, sijui nini. Akaongea vitu vingi sana, akanifananisha mpaka na wanaume wake wengine ambao wamezoea kumpa hela nyingi. Nikafikiria kosa langu mimi ni nini? Mbona nimepambana kukopa kwa wadau, walau nimepata hata nusu ya ile fedha ambayo alinani, afu ghafla muamala kikikiki nikaona umerudi. Kipindi natafakari nifanye nini, nitafute 50,000 nyingine nimuongezee ifike 90, akanipigia mama yangu mzazi simu. Kapokea, hello mama, shikamoo, marahaba mwanangu, unaendeleaje? Nikamwambia sijisikii fresh, kichwa kinanisumbua. Akamwambia pole sana mwanangu, umesali? Nikasema bado sijasali, ndo kwanza naamka. Akamwambia basi ukiamka vizuri sali, afu shukuru Mungu kwa kila jambo. Nikamwambia fresh mama. Akaambia na shida kidogo, na shida ya shilingi 5,000 tu mwanangu, ninunue umeme umeniishia. Nikamwambia haina shida mama, kumbuka kuna 40 tayari isharudi. Nikasema fresh mama, fufufu chapo haraka, nikamtumia mama yangu ile 5,000. Baada ya dakika mbili akanipigia simu, akaniambia mwanangu, umeniokoa kweli kweli, nashukuru kweli, ulipopunguza Mungu akuongeze. Kwanza kama una nafasi piga magoti nikuombee. Sijui unaelewa, hiyo ni 5,000. Alafu huyo ni mamangu mzazi ujue. Nikapiga goti pale, mamangu akanichapa maneno sana ya imani, kaniombea sana yani pale, yani mpaka.